Wanawake siku hizi wanapanga mtu hata bila maji ya kukunywa. Huyu bibi huyu mimi nitafukuza huyu mwanamke huyu. Yaani ananipanga chakula bila maji ya kunywa. Hiyo ndo maana yake tukiwa na mpango ya kando anaanza kugombana gombana.
Huyu naye.
Hey.
Habari mzee?
Karibu karibu kijana.
Uko salama? Hai yenyewe.
Karibu karibu.
Mm.
Karibu sana.
Uko salama?
Niko salama.
Hata mimi niko sawa. Mm. Nimefika huku bwana.
Eh.
Eh.
Nini mbaya?
Kwani
Kijana umekuja kula kwangu ama nini?
mzee sikuwa hivyo.
Siku hizi watu mnaona kwamba bibi zao wanapigia chakula, mnakimbia kuja kukula chakula. We kijana.
Mzee sikuwa hivyo.
Hiyo ndo maana yake wazee tumezeeka kwa sababu ya vijana.
Mzee bana, acha mambo zako bana. Unaweza nyima aje chakula mzee?
Ni yako, bibi yako ndio amepiga.
Mzee leo ongea vibaya jameni. Kwani mzee ukosa nini bana?
Chakula ni yako.
Acha mzee nionje. Mzee acha nionje bana.
Wewe kijana. Fanya ile imekuleta kwangu ni chakula. Ikifika saa 7 mke wangu amenipigia marafiki. Asubuhi uchi kipeo marafiki. Mbona mkuje saa 5?
Mzee leo una mambo bana. Haya chakula ikiwa hivyo. Kwani kwa nini?
Kijana,
Mzee tena ugali unachukua?
ni mke wako. Unga imepanda bei, unga ni 250. Si mwani mnunue.
Kata. Acha mzee.
Kijana, unga imepanda. Unga imepanda sana. Unga ni 250.
Mzee acha mambo zako.
Wewe nini mbaya bana? Hadi ujinga bana. Wewe unatoka kwako unakuja kula kwangu. Mimi ndo nakununulia ugali.
Habari ya mzee.
Mke wangu kuja amekuja wengi mke wangu.
Sihitaji chakula mzee.
Eh.
Nahitaji tu hela
Ah mzee hata mimi.
Eh?
Nahitaji tu hela, mke wangu yuko hospitalini.
Mke wako ni mgonjwa?
Eh, mke wangu mgonjwa.
Ah, pole pole mchukuu wangu kijana wangu. Shika rasta.
Mzee.
Asante, asante mzee.
Sawa, tolea mwanamke.
Asante.
Mzee hata mimi.
Wewe kazi yako ni ugali ugali tu unatembea kwa mji unaomba omba.
Mzee hata mimi.
Mke wangu kwanza chukua hii nitakula jioni. Watu wanakuja ikifika saa 7 wanakuja kula jioni sawa? Eh?
Mzee.
Ah, shida watu ikifika saa 7 wanakimbia kimbia chakula jamani imepanda bei.
Mzee.
Ni hamtaki kuelewa wajukuu wangu.
Mzee pia mimi nilikuwa na shida.
Shida gani? Shida ya chakula.
Mke wangu ni mgonjwa yuko hospitali bana.
Mke wako ni mgonjwa na umekimbilia chakula kukula.
Mzee mbona usionee dhambi?
Mwenye shida amefika, nimemsaidia ameenda. Shida yako ilikuwa ya ugali, ugali kidogo umepanda bei, mbona kimbilia ugali?
Jameni mzee naomba.
Hakuna kitu kama hiyo. Unaomba nini? Unaomba hebu ombe kanisani. Ara. Kitu naomba.
Huyu mzee ameninyima pesa, ameninyima chakula, wacha nimuonyeshe.
Kwanza mke wangu tuzo chakula nitakula jioni sawa? Mke wangu.